Wale ndio wachezaji wangu wa 12. Wamekuja kutoka Tanga kushangilia timu yao na tumepata matokeo. Na kubwa zaidi ni kuwashukuru vijana wangu waliofanya kazi nzuri. Tumeanza ligi vizuri, tumepata alama 3. Kwa hiyo mwisho wa yote nirudie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hichi tulichokipata.
Kiufundi unaona kuna madhaifu kwenye kikosi chako kwa upande wako kulingana na mchezo wa kwanza wa ligi?
Ni kweli, ni kweli kila panapofanyika jambo zuri na mapungufu yanakuwa yapo. Kwa hiyo kuna mazuri ambayo yamefanyika, tutaenda kuyafanyia kazi ili yawe mazuri zaidi, ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Na yale mapungufu ambayo yamejitokeza na yapo, tutaenda kuyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Kama si kuyaondoa kabisa, basi kuyapunguza kwa kiasi kikubwa, ili mechi ambazo ziko mbele yetu tuweze kufanya vizuri zaidi.
Mwalimu, leo umejifunza kupitia kwa mpinzani wako kwa namna gani katika mchezo wa leo?
Unajua kila mpira kuna mifumo alafu kuna game plan. Sasa mimi nafikiri game plan yangu ilifanya kazi vizuri kutokana na timu ilivyokuwa. Siku zote game plan ina depend na opponent wako, uzuri wake na weakness yake. Kwa hiyo niwashukuru wachezaji wangu kwamba game plan yetu imefanya vizuri na tumepata alama 3.
Mwalimu, bado upo Arusha na game inayokuja unacheza na Yanga.
Naam.
Nini mkakati wako lakini kuhakikisha kwamba uwanja huu hautokei kama kilichotokea katika mchezo wa FA?
Awali ya yote napenda sana kuzungumza hichi kilichopo au kilichotokea au kilichomalizika. Halafu ule ukifika wakati wake pia tutazungumzia. Hili la leo tulizungumzia hili. Na waomba radhi sana, siwezi kuizungumzia mechi ijayo kwa sababu tuna hii ambayo tumemaliza sasa. Ikifika wakati wa kuzungumzia mechi ijayo, inshallah tutazungumza.